Kuna kitu wakazi wa manispaa ya Songea, tuseme na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, walikuwa wamemisi, basi ni ngoma ambayo unaisikiliza nyuma yangu. Hii ngoma inafahamika kwa jina la ngoma ya Dogoli, ngoma ambayo ilikuwa ikisikika wakati Majimaji FC wanalizombe walipokuwa wakishuka dimbani kunako dimba la Majimaji hapa katika manispaa ya Songea. Baada ya muda mrefu hivi sasa ngoma hii imesikika tena wakati Fountain Gate Academy Talent FC ilipofanya uwanja wa Majimaji kuwa uwanja wake wa nyumbani mara baada ya kutoka mjini Morogoro. Mchezo ambao umepigwa hapa katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea kati ya wenyeji Fountain Gate Academy FC ambayo yenyewe maskani yake ni hapa Songea mara baada ya kutoka mjini Morogoro dhidi ya Mbuni kutoka Arusha, mchezo ambao dakika 90 za mchezo huu tumeshuhudia sare ya goli 1-1, goli la Fountain Gate likifungwa na Andrew Chamungu wakati lile la Mbuni likifungwa na Msati Gabo na kufanya dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa sare goli 1-1. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu tumepata fursa hapa kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutaka kujua tathmini yao, wameonaje dakika 90 za mchezo huu.
Kwa majina naitwa Juma Masudi, ni kocha mkuu wa timu ya FGA Talent. Kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni ngumu. Mbuni ni timu nzuri, ndio maana unaona muda wote wanakuwa wako juu kwenye standing. Kwa hiyo tumekutana na moja kati ya timu bora, na sisi sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kuimarika, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ya sare, lakini bado tunatakiwa tuendelee kupambana kuhakikisha tunatoka katika alama za chini ili tuhakikishe kabisa timu yetu inabaki katika ligi la hii championship.
Mwalimu, ukitazama timu yako ilikuwa kipindi cha kwanza kama safu yako ya ushambuliaji ilikuwa ni butu kiasi kwamba ilikuwa hata katika upigaji mashuti haina nguvu sana. Shida hasa ilikuwa ni nini?
Mimi nasema kwanza nina kazi kubwa hasa kwenye idara ya ushambuliaji. Sina muda mrefu kwenye hii timu, nadhani mechi yangu ya pili. Na sio kipindi cha kwanza tu, hata kipindi cha pili umeona tumecheza kwenye nusu muda mrefu sana, lakini wachezaji wangu wamekosa utulivu. Kwa hiyo na kazi ya kufanya, tutakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi tuhakikishe kabisa kosa hili lisijirudie, au tuondoe mapungufu kidogo au tuondoe kabisa, tuhakikishe kabisa tunafuata mechi inayokuja tukiwa katika hali ya utimamu mzuri zaidi.
Ni kama timu yako utimamu wa mwili upo chini kidogo.
Ukiangalia fitness level yetu iko juu. Yaani kwa fitness timu iko juu. Sema na wenzetu pia silao kubwa wenyewe fiziki yao pia iko juu. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona mechi ilikuwa ni ngumu sana. Yeah.
Mechi ijayo unacheza tena nyumbani, bila shaka ni dhidi ya TMA.
Mimi nasema kwanza ni moja kati ya mechi ngumu ambayo tutakuja kukutana nayo, kwa sababu wale wenzetu target yao ni kwenda kucheza playoff ya kupanda. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mechi itakuwa ngumu. Sisi wenyewe tunahitaji matokeo ili tuhakikishe kabisa tunajinasua kutoka kwenye hii alama ya hatari ya kutokushuka daraja. Kwa hiyo tunategemea itakuwa ni mechi ngumu, lakini tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yetu, kwa sababu kuna mapungufu mengi tumeonyesha, tukayafanyia kazi, tuiendee hiyo mechi tukiwa timamu zaidi.
Tukimaliza mwalimu, umeshuhudia kwa mara ya kwanza mchezo ukichezwa uwanja wa Majimaji, lakini mashabiki, hali ya mapokeo iko vipi? Na kwako kama mwalimu, hili unaweza vipi kulizungumza?
Kwanza mimi nasema nishukuru, tumecheza Morogoro hatukupata hali kama hii. Yaani tunajisikia tuko nyumbani zaidi. Kwa hiyo napenda kuambia mashabiki wetu waendelee kutusupport, mazuri yanakuja. Yeah.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Mechi tulijua kwamba itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa maana kwamba taarifa ya kuja Songea. Sisi tulikuwa tumejiandaa kwenda kucheza Morogoro. Kwa hiyo tulipata taarifa muda mchache sana wa kuweza kuja kucheza huu mchezo. Tulijaribu kuomba mchezo usogezwe mbele lakini ilishindikana. Tumefika jana saa 5 usiku, kwa hiyo wachezaji wangu walikuwa na fatiki kubwa, hawakuwa katika level nzuri, lakini vile vile nilikuwa najua kwamba tunakuja kucheza mchezo mgumu kwa sababu na vijana wengine nimewahi kufanya nao kazi, wachezaji wazuri, Sadiki, Andrew Chamungu na kina Chikuni, timu ambayo ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sare hii imezidi kutupromosha, kuturudisha nyuma kwa sababu tulikuwa tunataka kujitahidi kupata angalau matokeo ili tuweze kupigania nafasi ya kucheza playoff.
Mwalimu, ukitazama kuna wakati kabisa mechi ilikuwa upande wenu, lakini safu yako ya ushambuliaji ilionekana kuwa ni kali sana mbele ya safu ya ulinzi ya Fountain Gate Academy. Lakini shida ilikuwa nini kukwamisha mpira kwenye kamba kwa vijana wako leo?
Ya, ni Ni ile fatiki ambayo wako nayo vijana wangu. Kuna saa walikuwa pale unapotaka akupe short sprint ilikuwa inakosekana, kwa maana walikuwa tayari na uchovu. Tumetoka Arusha Alhamisi saa 5 usiku, tumefika huku Ijumaa saa 5 usiku. Wale ni binadamu wanafanya kazi, kwa hiyo walikuwa na uchovu ambao kwa kweli umetupunguzia ile rizimu yetu.
Mwalimu, tukiwa tunamalizia, timu nyingi zikiwa zinacheza ugenini zimekuwa na malalamiko sana kwa waamuzi. Leo kwa upande wako, kwa namna ambavyo umeona umechezeshwa mechi mpaka inamalizika kwa sare ya 1-1.
Tangia nianze kucheza ligi ya championship, hakuna uwanja ambao nimeenda kucheza nikakuta mechi iko fair, iko mechi ya wazi kama hii hapa. Laiti kama ningekuwa nimefika siku 3 kabla ningeweza kuondoka na matokeo, lakini kuchelewa kwangu kufika na tumekutana na hali ambayo mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa wazi. Basi mimi nipongeze viongozi. Yawezekana labda ujio wa waziri wa michezo umefanya kwamba fair iwe kubwa sana, lakini imekuwa ni mchezo mzuri, maamuzi yalikuwa ni bora sana tangia nianze kucheza away, tangia uanze msimu huu wa championship.
Kutoka hapa katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea, mimi naitwa Shekhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.